Akizungumza na wajasiriamali katika maeneo tofauti tofauti ya viwanda vya kuzalisha mchele mjini Geita, afisa vipimo wa mkoa wa Geita Mohamed Masud amesema taasisi ya vipimo kupitia maadhimisho imekuwa ikikutana na wadau kwa lengo la kutoa elimu pamoja na kukumbushana mambo mbalimbali.
Kwa hiyo tumekutana na wadau wetu, tumewapa elimu watumie vipimo vilivyo sahihi ambavyo vimekaguliwa na wakala wa vipimo na vimewekwa stika ya mwaka husika, ili wasije wakawa wanapoteza wateja wao kwa kukosa tu kupimia kipimo kisicho sahihi. Aidha, na wao wanaweza wakakosa mapato yao kwa usahihi kwa sababu wamepima kipimo ambacho sio sahihi, aidha wamemzidishia mteja au wamempunja mteja. Kwa hiyo tumewapa elimu hii na bahati nzuri wamepokea vizuri, na ukilinganisha miaka ya nyuma na ya sasa kuna utofauti, sababu watu walizoea kutumia vipimo ambavyo ni batili kama ni makopo na vitu vingine kwa mfano wake, lakini kwa sasa sehemu kubwa kwenda kwenye masoko unakuta wanatumia mizani. Baada ya kuwapa elimu wameelewa maana ya matumizi sahihi ya mizani na wanakagulisha, wanajitahidi. Wateja wetu na wasifu, wanatoa ushirikiano na kwenda kukagua, wako vizuri, ila bado wachache wachache ambao wamezoea kutumia vipimo ambavyo ni batili kama vile makopo, lakini baada ya kuwapa hii elimu nadhani kadri ninavyoenda watakuwa wataachana navyo.
Na hapa anatoa msukumo kwa wajasiriamali namna ya kushiriki na kuthibitisha vipimo visivyokidhi viwango.
Upata madukani ule mweke hapa jumuiya muweze kutumia hapa. Mtu mwenye nusu kilo anapima, mwenye robo kilo kama ulivyosema mama anatumia, lakini sio hizi. Hivi ni mpimo batili. Tunasema tunapima leo kwa kesho endelevu. Leo ukipima sahihi, maana kesho utaendelea zaidi, si ndio maana yake? Mafanikio yako yatakuwa makubwa zaidi. Kama leo umempunja mtu au umejipunja wewe, hayo mafanikio utapataje? Tunapima leo kwa kesho endelevu. Leo tunapima kwa usahihi, ili tupime kwa usahihi tupate kesho yetu iliyo nzuri. Tumeelewana? Kwa hiyo hivi sio vipimo sahihi, tuachane navyo. Tutumie mzani ule, mzani mkubwa ama tutumie mzani mdogo, tuweke hapa nje kwa ajili ya wateja wetu wale wa nusu kilo, robo kilo, si nini, tutumie tuweke hapa. Kuna mtu ana swali kuhusiana na vipimo hivi? Kuna mtu ana hoja yoyote? Dada, vipi unacheka? Maana siku nyingine tutapita tena hapa tukikuta unatumia hiyo kopo lako, hatutakuacha, tutakukamata, tutakupiga faini.
Baadhi ya wajasiriamali kwa nyakati tofauti wamepongeza wakala wa vipimo kwa kuwafikia na kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya vipimo.
Elimu yenu na nitaifanyia kazi kuanzia sasa hivi.
Waelimisha wenzako.
Nitawaelimisha wenzangu kila kinachotakiwa watapata kama inavyotakiwa.
Tunawapimia wateja. Faida ya kuwapimia wateja kwenye mizani zilizokaguliwa, kwanza wanachukua kipimo sahihi, hatuwapunji. Wanapoenda kule wanarudi, na biashara zetu zinaendelea kwa sababu vipimo vimekaguliwa na mawakala.
Kwa kwamba hivi nikinani nikipimia kwenye hili kopo kuna kupunjwa au kuna kumpunja mteja, maana yake kwamba nitumie vipimo sahihi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema tunapima leo kwa kesho endelevu, ukimbebesha zaidi ya kilo 100 sio kwa maendeleo endelevu na afya pia. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.